Habari za saizi mabibi na mabwana, kwa majina naitwa Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Siku ya leo ni mwendelezo wa vipindi vyetu vya kupeana elimu, na leo nimefika mzimuni kabisa, kwenye mzimu wa Kungudege. Mzimu huu ni asili ya mzimu ambao una nguvu sana, kwa sababu ni mmoja ya mzimu ambao mababu zetu, wazee wetu walikuwa wakifika hapa kutambika, na nguvu ya mzimu huu ni kwa sababu umeunganika na bahari. Yaani ulipo huu mzimu ni hatua kama 10 tu au 5 kufika baharini. Hapa tuko ufukweni kabisa, pana mbuyu mkubwa, pana nyumba za asili kama hivi wazee wetu walikuwa wametambika. Lakini hapa kunapatikana nguvu za asili, na miongoni mwa vitu vinavyopatikana hapa kuna vifimbo vinaitwa vifimbo vya mkomolo. Kifimbo cha mkomolo ni hiki unachokiona kama unavyokiona. Vifimbo hivi ni vifimbo vya kale. Kuna wazee wetu wa asili wa zamani kabisa walikuwa wanavichonga vifimbo hivi, na moja ya wazee waliokuwa wakipatikana katika sehemu hizi ni mzee mmoja anaitwa Kapate. Kapate ni mzee wa kale sana ambaye alikuwa ndio mwanzilishi wa mizimu hii ya Kungudege. Kwa hiyo yeye alikuwa akifika hapa akitambika, na alivyokuwa akitambika hapa alikuwa na wenzie wanaitwa Mwemsoto. Kuna mzimu pia hapo unaitwa Mwemsoto, mzimu wa Mwemsoto ambao unapatikana hapa. Kwa hiyo hivi vilikuwa ni vifimbo vyao ambavyo walivyokuwa wako navyo vya kale na kale. Kwa hiyo vinakuwa vina picha ya mtu kama unavyoona, lakini juu ni ufalme. Kwa hiyo hivi vifimbo mara nyingi sana walikuwa wanapewa watu ambao ni viongozi, hawa ni watawala wa makabila, kwa sababu kipindi hicho ulikuwa uongozi ni wale machifu. Kwa hiyo walikuwa wanapewa machifu ama walikuwa wanapewa wale watu ambao ni viongozi wa kaya zile zenye nguvu, kaya kubwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi vifimbo hivi vinapatikana katika mzimu wa Kungudege, ambapo huyo babu yetu sisi alikuwa anatambika hapa, huyo mzee Mwemsoto na huyo mzee Kapate. Ina maana kwamba tunakuja hapa kuomba nguvu zao, na tunapoomba nguvu zao tunapewa utaratibu wa namna ya kuvipata hivi vifimbo, kwa sababu vinapatikana katika mzimu huu. Havipatikani kiurahisi, lakini vinapatikana. Vinapatikana vipi? Ni pale tunapofanya tambiko kubwa sana, ambapo kwa wakati huu tuliokuwa nao sisi, kifimbo hichi hawezi kupewa kila mtu. Wanapewa watu ambao ni viongozi, watu wa kiserikali, wanapewa watu wafanyabiashara wakubwa, wanapewa watu ambao wana uongozi mkubwa kwenye makampuni, ndio wanapewa vifimbo kama hivi, au waganga wakubwa, wale waganga ambao wana karama kubwa. Lakini pia vifimbo hivi wanaweza kupewa watu ambao ni viongozi wa dini kwa ajili ya kuweza kupata karama za utawala, kukubalika na kufumbua karama walizokuwa nazo. Kwa sababu ieleweke, hata watu ambao ni viongozi wa dini wanatakiwa kuweza kuwa na karama za kufunuliwa vitu vya matatizo ambavyo vilivyokuwa vinawasumbua watu. Na ndio maana hata leo utakuwa wewe ni shahidi, unakuta kunakuwa na kiongozi wa dini, hata ukimsikiliza lakini unaona anaongea kama mganga, yani anapata karama za kumwangalia mtu, kumjua matatizo yake, anaweza kujua mtu huyu atapata tatizo gani kwa siku zijazo, anaweza kujua mtu huyu ili afanikiwe afanye nini. Sasa karama kama hizo zinapatikana kwenye huu mzimu wa Kungudege kwa kupitia kifimbo hiki cha mkomolo. Na ndio maana nikaona nikueleweshe, kwa sababu siku ya leo nimepata mtu mkubwa sana, mzito sana, ambaye amekuja hapa, tumeweza kuomba katika mzimu huu wa Kungudege. Mtu huyo ni mwanasiasa na siwezi kumtaja kwa sababu ndiyo taratibu, lakini amekuja. Kwa hiyo nikaona kupitia kipindi hiki niweze kuwapa watu elimu kama vile vifimbo vya kizamani kabisa vya kale, vifimbo vya mkomolo, hata baadhi ya viongozi wakubwa walikuwa wanavimiliki. Sio kwamba vile vitu havipo, vile vitu vipo. Na ieleweke, vitu hivi havichongwi kwa sasa hivi. Hata ukiangalia kitu hiki unakiona sio kitu kipya, ni kitu cha kale. Vinafanya kuombwa kwenye mizimu hii ya Kungudege. Na vitu hivi havipatikani sehemu tu, vinapatikana sehemu mbili tu. Kwa pwani vinapatikana katika mzimu huu wa Kungudege, lakini kwa bara kuna sehemu vinapatikana huko. Nitakuja nako kwenda kufanya kipindi na nitawaelewesha mzimu huo unaitwaje. Lakini leo niko pwani, pwani hii nimefika hapo kwenye mzimu wa Kungudege na nimekuja na huyo mtu kwa sababu ndi sehemu ya karibu. Kifimbo hichi unaweza ukakitumia kwa kuweza kuongoza kupata cheo, ukaviongoza kutawala, ukakiongoza kupata mali, kakuongoza katika utawala wa vitu mbalimbali kwa kupata ukubwa. Lakini vitu hivi kama nilivyosema, wanapewa wanasiasa wakubwa wa ngazi za juu, wanapewa wafanyabiashara wakubwa, na wanapewa na watu mashuhuri ambao kuweza kuongoza watu wengi ili kuweza kuongoza na kupata utawala. Mpaka hapo naamini utakuwa umepata elimu ya kutosha. Kwa majina yetu Dr. Imani Mandoto. Lakini vitu hivi vinakuwa vina tambiko yake, na nataka pia uone tumeshakikabidhiwa, lakini kuna tambiko tutaifanya hapa kwa lengo la kushukuru na ili mizimu iweze kujaza nguvu ili tuweze kusaidiana nao. Nafikiri tutakuwa pamoja na mtaweza kuona. Unaona hivyo vitu vyenye nguvu, nguvu yake ndio hiyo. Kwa hiyo hapa ndio tunaendelea kujaza nguvu vitu vikuu vya asili na jadi kwa ajili ya kuweza kufanikisha. Ukijaza kifimbo hichi nguvu, tunakijaza kifimbo hichi nguvu kama unavyoona, kifimbo cha mkomolo hichi kinajazwa nguvu ili kiweze kufanya kazi. Haikadabada kusila kondo wazimu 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 wazimu. Fungula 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 kondo. Nagamba kajaza machirika machirika kachirika kondo. Nagamba kifimbo cha mkomolo naba kuna nkondo zose.
Namba wanasiasa wose nagamba katawale kwa wanasiasa wose akaongolokose watu wose nsiose na mafungula fungula kondo niwe mashirika kashirike nkondo tanga na usina kondo peho namba azimu kagone kumosu na kulumi niwe mashirika jina kashirike nkondo za Tanga na kaya namba peho jidani mkagone wakina Mantumbo Kapato wakina Mwemsoto Kunguru dege namba ina kagone wakina Kapato wakina Mdingo wakina Mwemsoto wote jina kagone peho namba azimu kagone kumosu na kulumi niwe mashirika jina kashirike nkondo bazanga na kaya peho namba peho yenu. Kwa hiyo hapa tunakuwa tayari tumeshamaliza hichi kifimbo chetu cha mkomolo, na sasa hiki kiko tayari kwa ajili ya kumkabidhi mtu, na huyo mtu anaye kama nilivyokuambia ni kiongozi mkubwa sana wa ngazi za juu, anakwenda kukabidhiwa kifimbo hichi. Na kifimbo hiki sio mpaka mtu atembee nacho, anaweza akawa amekiweka kwenye ofisi yake ama nyumbani kwake, lakini masharti ya kifimbo hichi hakishikwi na mtu mwingine yoyote zaidi ya yule ambaye tunakwenda kumkabidhi. Kwa hiyo wewe kama ni kiongozi unataka kuweza kupata kifimbo hiki cha mkomolo, kama ni mfanyabiashara unataka kupata kifimbo hiki cha mkomolo, kama ni kiongozi mkubwa wa dini una huduma yako unataka kupata watu wengi watakaye kusikiliza na watakaye dumu kwenye huduma yako, unaweza kuja kwangu mimi Dr. Mandoto nikakuleta kwenye mzimu wa Kungurudege na ukaweza kupata kifimbo kama hichi. Naamini mpaka hapo umeweza kupata elimu ya kutosha. Kwa majina ya Dr. Imani Mandoto, bingwa tiba asilia Afrika Mashariki. Lakini naomba kama unataka kufanya mawasiliano na mimi nifuatilie kwa namba yangu ya simu ya 0655 94 24 28. Namba yangu nyingine ni 0763 38 18 85. Lakini nikuombe uendelee kusubscribe channel yetu hii ili uendelee kupata elimu kadri tunavyokuwa tunaziweka. Mpaka hapo nimefikia mwisho. Asante kwa kunisikiliza na kunitazama.